Nimeona posti yako unaniambia mimi eti umeniajiri, unaambia watu umenipa siku 10. Isa, kwanza huku watu wanaamka saa 9. Saa hizi saa 8, saa 9 hii. Kasoro dakika 1 ndo naamka, unaona? Maisha yangu Isa. Yaani wewe huku ufiki hata uze nyumba zako hizo za kuungaunga jenga uza. Isa huwezi kufika huku. Sawa? Ndo naamka saa hizi saa 9. Unaona sababu nilizovaa hizi. Thamani ya nyumba zako hizi Isa. Tegeta uko na viwanja vya kuwadhulumu watu. Kiwanja kimoja kina matumbo 6. Wewe unafikiri nani analizika kwa hela zako? Watu wanakulani kila siku. Unaenda kununua nyumba zao wakati watu hawajagombana. Unaona? Ndo naamka. Nimeiona post yako sasa hivi ndo naamka. Oh, rudi nimekupa siku 10. Wewe unaweza kuniajiri mimi? Nikisema nikudai hela za miaka 15 tulioanza kufanya kazi, unaweza kunilipa? Kama wewe mwenyewe kila siku unajenga, unauza, unamsumbua mkewe. Leo umejenga, kesho unaambia nyumba tushauza. Mnahamahama tu mpaka mnaacha vikombe, mnaacha vitu. Oe Isa, hebu jiheshimu bwana. Acha kupata maneno kwa watu, kutaka sifa eti wewe Doto, wewe unaweza kunipa siku 10, wewe umenisafirisha. Haya sasa ndo naamka saizi, niangalie. Natoka. Hii yote wanakuja kusafisha Wapakistani kama wewe. Unaniona eh? Ndio naamka sasa hivi. Saa 9:30. Mimi niamke asubuhi asubuhi Isa, mimi kwani nauza chai au mimi dalali? Unaona? Wanasafisha Pakistani. Unaona? Wanasafisha ndio nimeamka saa 9. Una maneno, unawaambia watu umenipa siku 10. Ndege ulinipandisha hata siku moja hata kwenda kwetu Bagamoyo. Unaona? Maisha unaona maisha. Swimming pool ile naenda kuogelea. Unaona pale chini? Ndio hoteli yangu, ghorofa ya 58, unaona? Naenda kuogelea pale. Fanya fanya kidogo mazoezi nini? Saa 9 ndio naamka. Sasa wewe unaamka saa 11. Isa, una elimu, hujasoma. Ndio maana unahangaika na kuuza magari chini ya mwembe. Naisubiri lift ifunguke. Eti Doto nimemwajiri umenipa siku 10. Wewe unaweza kuniajiri? Wewe mwenyewe hujaajiriwa mpaka sasa hivi unahangaika hujui pa kuangukia wapi. Hata sijui lift ziko kama 5, 1 2 3 4 5. Hata sijui mlango gani unafunguka. Unasikia inakuja lift. Wewe unaweza kuniajiri mimi? Ndio naamka saa hizi. Saa 9 hii. Wewe saa hizi saa 9 hadi watu wamekuchoka, ushazurura mtaani, yaani Dar es Salaam mzima ushazurura. Isa, mimi nishakuacha mbali kiakili, sio kimaisha, nimekuacha mbali kiakili Isa. Sawa? Kaa ulijua hilo, nishakuacha mbali kiakili. Sawa Isa? Nishakuacha mbali kiakili. Yo everybody oh slam all like to do somebody yo money somebody. Napiga zangu swala subhanallah subhanallah Allah akbar inshallah Allah akbar Allah akbar. Isa apate ajali leo jioni akienda kwake shamba. Sikia vitu hivyo. Dan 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 dan. Ndio naamka saizi. Iforest. Unaona? Huyu kazi yake kuniuliza unakaa siku ngapi? Huyu maisha yangu ndo anayalinda. Mpaka ndo naamka. Allahu akbar. Unaona ananiangalia mimi. Kazi yake kuniangalia.
Mjomba Doto.
Changanyikiwa. Unaniambia mimi umeniajiri. Wewe mdogo wako uliomwachia ziwa mpaka leo hajulikani anashughulika na nini Tegeta. Wewe leo umeniajiri unaweza? Unaona nishaamka nasubiri chai. Wageni kibao. Hata sijui naongea nao nini. Nasubiri zangu dina saa hizi sijui lunch. Nende zangu nikahangaike huko madukani nikapige kelele nikabebe maboksi. Basi unataka kuniajiri mimi Isa. Mdogo wako kuzaliwa mpaka leo hajulikani anashughulika na nini. Yuko Tegeta stand pale, Tegeta Nyuki. Isa, leo inakuuma nabadilisha 17 huku naweka mfuko huu, naweka mfuko huu. Haya mavazi Isa leo inakuuma kweli. Angalau una chochote lakini kuvaa hujui. Niangalie. Mimi si mshamba, niangalie mshamba nilivyovaa. Dude ili hapo. Oya, huku navaa kidubai tu kiomani omani tu mshamba. Natoka saa hizi saa 7 hii. Nimeitwa meeting. Wameniita meeting, yani wasomi hawalali bila mimi. Bwana mwamsheni Doto hotelini. Mzee nimepiga kialbabu nini. Isa, wewe utanizidi uchawi tu, lakini kwenye kuvaa, kwenye akili uniwezi. Kwenye maisha unayo wewe na nyumba.
Roho inakuuma kweli hizi. Basi ngoja niifiche. Maana hii ndio inakutoeni roho. Ngoja niifiche. Isa, roho inakuuma. Yaani mimi kila nusu saa lazima nibadilishe mavazi. Si niko Dubai bwana, mambo ya Dubai. Ya habibi, ya habibi. Bismillah akbar akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. 17 hii huku roho inakuuma hii. Hii original G milioni 4,500,000. Hizi simu zero za kawaida naweka huku. Sasa hivi na mimi babu nikiamka ninayo mkononi. Basi mtaniona mshamba, mshamba, mshamba wewe. Kama kawaida yangu, unaona? Hii inaitwa nini? Hii nini? Kwenye sababu hii inaitwa nini? Nini hizi katikati wanaita?
Almas Diamond.
Diamond. Diamond hizi hapa. Jina la mdogo wangu Diamond. Natoka sasa saa 7 usiku. 5 minutes o'clock. Ngoja niangalie hapa kwenye hii nini 6 7 7 hii hapa. Saa 7 kamili 7 hii. Wewe inakuuma Isa. Sasa hizi nguo utaweza kuzipata wapi hizi? Kuvaa hujui. Wewe Mungu kakushirikisha uchawi. Kwa uchawi utatuzidi. Lakini kwenye mavazi atuombeaga mabaya nyie kila kukicha. Oya, alipangalo Mungu shetani hati kulipungua. Isa, wewe inakuuma kweli, eti unaambia watu umenipa siku 10. Unaweza kunipandisha ndege mshamba. Mdogo wako mwenyewe anashinda Tegeta, anapiga debe kwenye mabasi Tegeta nyuki huko. Wewe inakuuma na bonyeza lift. Wasomi wameniita meeting, hawalali bila mimi. Njoo bwana, influencer. Diamond hizi unaona? Hela Isa, nimeweka hela huko. Mshamba wewe. Wewe ukivaa utajiri wako wote unayayuka majini. Yaani utanizidi uchawi tu. Nabonyeza hapa. Tish. Oya, 5 o'clock minutes, saa 7:30 hii nimeitwa meeting. Naenda Burj Khalifa saizi. Kunywa kunywa kahawa nini? Sasa tunafanyaje? Yaani watu hawaongei neno maamuzi bila mimi kuwepo. Tunafanyaje bwana Doto bwana? Babu, kwa hiyo tupe ushauri babu. Maisha bwana, maisha anaga mwenyewe. Maisha kama vile vile tunavyosemaga, yanaenda mbele na kurudi nyuma. Isa, nguo zinakutoa roho hizi. Wewe si tajiri, una majumba unajiita tajiri. Sasa hizi nguo zinakuuma Isa. Ipa meeting naenda zangu Burj Khalifa sasa hivi. Njoo uone gari inayonisubiri nje. Maisha yako yote huwezi kununua wala kuiona hivi live. Gari inayonisubiri nje. Roho inakuuma sana Isa, maisha haya. Ah, maisha si ya kawaida Isa bwana. Wewe umeamini uchawi, endelea kuamini uchawi. Gari inakuja sasa hivi hapa. Msomi kanifungulia mlango, namwambia Isa ana roho mbaya. Yaani yuko Dar es Salaam jamaa mmoja ana kipara kama wewe, ana roho mbaya huyo. Hizi ngozi za kutoa roho sana, nitakuachia basi mimi nikirudi. Uzichukue wewe. Mimi niendelee na maisha yangu. Maana unaambia huu mguu una vumbi, mguu si umepauka.
Wewe mwindi vipi kaja kusogea nyuma yako?
Karibu mzee. Oka. Njoo usome hapa. Isa soma bana. Isa, hoteli langu ndio hili ninalolala. Huwezi kulala maisha. Soma bana. Soma bana. Qur'ani unajua sasa Isa. Umejenga msikiti hujui chochote. Soma bana. Qur'ani unajua. Qur'ani unajua, alhamdulillah, alhamdulillah. Mshamba Isa, mchawi, mnafiki huyo. Kipara kama kibaraza cha kamari.
Twende twende.
Isa, nilikwambia angalia gari inaonifuata. Nimebadilisha GMC, lile GMC stack tena Benz. Oya, gari ina mto na kila kitu. Isa umekubali hii sigara zangu babu, siwezi kuacha mshamba ni. Nimetaki tena GMC Benz. Huyu First Cargo ana hela bwana. Babu nimepiga Kisudani, Kipakistani. Mpepe wangu pembeni.
Ulisema unaenda wapi vile?
Naenda Burj Khalifa. Nimeitwa kwenye kikao na kampuni. Wasomi wafanye kikao bila mimi. Bongo gari hili mtufudenke unamuogopa kama sembe zichini Masaki mwisho. Mwangalia ananiendesha Mpakistani.